Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na sisi tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa mama yetu Verdiana Jwahuzi ambaye ni mama wa mwanahabari Eric Kabendera. Tumeupokea msiba huu kwa majonzi makubwa kwa wakati ambapo msiba huu umetokea kwa kweli. Siku chache kabla ya mama Verdiana kufariki, alizungumza na baadhi ya vyombo vya habari na akaeleza uchungu wake kwa mwanae kuwa mahabusu gerezani, na akafikia mbali kueleza kwamba ndo anamtegemea kwenye matibabu yake, na alionyesha wazi kwamba, na akaomba Mheshimiwa Rais afikirie kumwachia Kabendera ili aweze kupata msaada unaostahili. Kwa msiba kutokea katika mazingira kama haya ni msiba wenye kutia uchungu sana. Kwa niaba ya chama cha Chadema tunatoa pole kwa wafiwa wote. Lakini kuna mambo mawili tunapaswa kuyatafakari katika msiba huu. La kwanza ni taratibu zetu za magereza ambazo zinatawaliwa na sheria zetu. Haiwezekani kwa jambo zito, mtu ni mahabusu, sio mfungwa, hajafungwa bado. Mtu mwenye hatia anakuwa na hatia pale alipofungwa. Akiwa hajafungwa bado, hajahukumiwa kifungo, ni mtuhumiwa tu. Kunyimwa fursa ya kutoka mahabusu, hata ingekuwa chini ya ulinzi basi, kama ambavyo mahabusu wanatolewa magerezani wanapelekwa mahospitalini, wanakwenda kuhudumiwa chini ya ulinzi. Lakini kwa jambo zito kama msiba, Eric kuzuiwa kuja kumuona mama yake katika safari yake ya mwisho ni jambo ambalo linaumiza sana, na ni mwito wangu mimi na ni mwito wa chama kwamba serikali ipeleke, kama kikwazo ni sheria, serikali ipeleke bungeni mswada wa sheria kurekebisha msiba huu wa mama yake na Eric uwe fundisho kwa taifa, na taifa litengeneze utaratibu tofauti wa kuwawezesha wale ambao wako mahabusu wakipata majonzi waweze kupata fursa basi ya kuwaaga wapendwa wao katika safari yao ya mwisho. Lakini lingine, mama alisema maneno mazito sana kabla ya kifo chake, na maneno haya aliyaelekeza kwa Mheshimiwa Rais na akamuomba kama baba. Na mimi ningetoa mwito tu na kumuomba sana Mheshimiwa Rais ayarejee yale maneno ya Mama Verdiana, na atumie fursa hii kuwafariji wafiwa, walau kuwafuta machozi wafiwa kwa kuwezesha Eric Kabendera kuachiwa huru. Hili ni jambo ambalo linawezekana bila hata kuingilia uhuru wa mahakama. Waendesha mashtaka ni wa upande wa serikali. Waendesha mashtaka wana mamlaka wakati wowote wanapojisikia hawataki kuendelea na kesi, wanafanya kile kitu kisheria kinachoitwa kuinternole. Wanasema tu kwamba hawana dhamira ya kuendelea na kesi. Sasa namna ya rais kufuta machozi familia ya Eric Kabendera kutokana na msiba wa mama yao Verdiana na kwa maneno ambayo marehemu alitamka kabla ya kifo chake, kwa kweli Mheshimiwa Rais ana uwezo wa kuifuta machozi familia hii, na anatoa mwito kwake kuifuta machozi familia hii. Kwa poleni sana kwa msiba, tumekuja kama ishara ya mshikamano, lakini tumekuja kama ishara ya kwamba na sisi tumeguswa sana na msiba huu na namna ambavyo umetokea na matukio yaliyotokea kabla na wakati wa msiba huu. Asanteni sana, pole.